Mmomonyoko wa udongo ni mojawapo wa changamoto wanazokumbana nazo wakulima, hasa wale mashamba yao yapo katika mteremko. Hata hivyo, kunao wakulima ambao wamepata mbinu za kukabili hali hii, wakiendelea na shughuli zao za kilimo kwa ufanisi mkubwa. Kijijini Matora, Marama Kusini, katika kaunti ya Kakamega, tunakutana na mkulima Lydia Atenya Muiruri anayesema shamba lake lilikuwa na changamoto hii ya mmomonyoko wa udongo.
Tangia nianze kulima hili shamba nilikuwa na shida ambayo nilikuwa nimefika mwisho. Hili shamba nilikuwa nikilima kila wakati, nikifyeka ninachoma takataka kwa shamba. Halikukuwa na mtaro wowote, jua ilikuwa inachoma shamba langu, upepo ulikuwa unabeba udongo wangu. Shamba langu liko kwa mteremko.
Bi Atenya anasema hali hii ilimsononesha kwelikweli, mavuno yakiwa duni kila msimu wa upanzi.
Katika eka 2 ya shamba nilikuwa navuna mahindi gunia 2. Nimetumia mbolea ya DAP, nimetumia CN, nimetumia hadi urea kwa sababu shamba hali hivi. Lakini baada ya hiyo yote sikukuwa navuna chakula yoyote katika hii shamba. Manake gunia 2 ukivuna katika eka 2 sitakuwa ni kazi ya hasara.
Sasa ulichukua hatua gani mama?
Tatizo ambalo nilikuwa nalo, sikukuwa nimejua jinsi ya kulinda mchanga wangu, sikukuwa nimejua ya kwamba ninafaa nifanye nini. Nilikuwa nimeacha shamba langu bila mitaro. Baadaye vile niliona nikiwa ninaumia kila siku, nilikimbilia kwa ofisi ya agriculture. Wakaniambia hawatanisaidia nikiwa niko peke yangu, lazima nirudi nitengeneze kikundi. Nilirudi nikatengeneza kikundi, ndiposa ofisa wa agriculture akaja kututembelea. Baada ya kututembelea akaleta watu wa WHH, Welthungerhilfe, wakaja wakaona shamba langu, na walipoona shamba langu wakaanza kunipeleka katika mafunzo. Baada ya kupitia kutoka kwa mafunzo, jambo la kwanza ambao walifanya katika hili shamba, injinia alikuja akapima mitaro katika hili shamba. Unaweza ona kila sehemu kuna mitaro, na katika hizo mitaro ikawa sheria namba 1 niweke nini? Napier grass kwa hizo mitaro. Sasa baada ya kupima mitaro nilikuwa natengeneza hills kama za viazi, then nikishatengeneza vizuri na ninapanda hapo napier grass. Kando na napier grass kwa hizo mitaro nilikuwa ninaweka agroforestry trees.
Je, mkulima anayesumbuliwa na mmomonyoko wa udongo anafaa kufanya nini ili kuikabili hali hiyo?
Mkulima ambao anasumbuliwa na mmomonyoko wa udongo, tafadhali asikae kwa boma, bali atembelee mahali ambapo panafaa kwa ofisi ya agriculture. Baada ya hapo atapata msaada. Lazima mkulima uwe na mtaro katika shamba lako ili maji isikimbie tu kwa shamba lako ikibeba mchanga, kwa sababu inapobeba mchanga inapeleka huko chini, inabeba rutuba yote kwa shamba. Kama hii yangu ilikuwa imebebwa rutuba mpaka mchanga ilikuwa imeenda. Kuna sehemu ambapo hadi pamoja na hii mchanga ya juu yote, kama ungelima haukuwa na udongo ya kutoa chini, udongo ilikuwa imeenda yote.
Kilimo hifadhi kwa mara nyingine tena kinaibuka kwa suluhisho kwa mmomonyoko wa udongo.
Naomba mkulima tafadhali asisumbue mchanga wake na kulima na jembe kila wakati. Aingie katika kilimo hifadhi. Kilimo hifadhi ni kazi rahisi. Utakuja katika shamba lako, utafyeka, hautasumbua mchanga lako na kulima, bali uta-identify mahali penye inafaa uweke mimea zako. Utachimba mashimo, baada ya kuchimba mashimo utaweka mbolea, baada ya kuweka mbolea utakuza mimea zako.
Tunapomuuliza anajisikia vipi baada ya kuikabili mmomonyoko wa udongo, mkazi huyu wa kaunti ndogo ya Butere anasema
Mimi wakati huu ninasikia vizuri na ninatamani kufikia wakulima wenzangu wengi ili wasiathirike jinsi nilivyokuwa nimeathirika, kwa sababu kama uko na mmomonyoko wa udongo hautakuwa na chakula katika nyumba yako. Na saa hii mi katika nyumba yangu niko na chakula. Kwa hivyo naomba wenzangu tafadhali wasimame na wafanye kazi kwa bidii, na wanapopanda shamba zao wapime, hata waangalie tena. Mkulima asije akapanda line yoyote ya mahindi ikiteremka chini kwa mtoni. Tafadhali unapopimiwa mitaro, panda, angalia, enda against hiyo maji. Usiangalie sehemu yenye maji inateremka ndio wewe uweke line zako zikiwa zinateremka, hapana.
baada ya kukabili mmomonyoko wa udongo, mkulima ana wajibu wa kuhakikisha mchango wake unakuwa na rutuba ya kumhakikishia mavuno tele. Je, ataliafiki hili vipi?
Ombi langu ni kwa wakulima wenzangu, tafadhali tukimbie tuanze kutumia mbolea ambayo ni ya kienyeji, ambayo wewe mwenyewe umetengeneza, compost manure, tulete kwa wingi katika shamba letu. Ili shamba pH yake ilikuwa 5.4.
ambapo ilikuwa chini kabisa, lilikuwa limeisha. Lakini saa hii nina imani wakienda kupima pH ya shamba langu lazima itapatikana iko juu, kwa sababu nimerejesha udongo wangu na mbolea ambayo ni ya kienyeji, ambayo ni mbolea ambayo ninatengeneza kutoka kwa earthworms.
Hapo basi, bila shaka mmomonyoko wa udongo ni changamoto kubwa kwa wengi wa wakulima. Hata hivyo, kinachotia moyo ni kuwa hali hii inaweza kudhibitiwa ikiwa mkulima husika ana nia ya kufanya hivyo. Na Lydia ni miongoni mwa wakulima ambao sasa wameweka changamoto hii katika kaburi la sahau. Robert E. Lukol, Kilimo Ajira, kwa hisani ya GIZ.